Ndugu waandishi wa habari, kila mwaka tarehe 30 Julai ni siku ya kupinga biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Usafirishaji haramu wa binadamu ni kitendo cha usafirishaji haramu wa binadamu inakuwa haramu kwa sababu kimekatazwa na sheria za kimataifa, hususan zile ambazo zinatetea na kulinda haki za binadamu. Kubwa zaidi sheria za nchi yetu, The Anti-Trafficking in Person Act, sheria namba 6 ya mwaka 2018, imeharamisha matendo yote yenye viashiria vya usafirishaji haramu wa binadamu wenye lengo la kumtumikisha binadamu kiunyonyaji na ikiwa ni pamoja na kumtendea matendo yanayokiuka haki zake kama binadamu. Ndugu waandishi wa habari, usafirishaji haramu wa binadamu ni mwendelezo wa biashara ya utumwa na kujulikana kama utumwa mamboleo. Usafirishaji haramu wa binadamu ulianza mwishoni mwa karne ya 18 na ukaingia na ukashamiri sana kwenye kipindi cha karne ya 19 katika baadhi ya nchi za bara la Ulaya. Sababu ya kushamiri kwa biashara hizi zilikuwa moja, mahitaji makubwa ya nguvu kazi ambayo si ya gharama na inayopatikana bila kufuata sheria na taratibu zilizowekwa na serikali. Lakini cha pili, kuibuka kwa soko la ngono katika baadhi ya nchi duniani ambalo linahitaji sana wanawake na wasichana. Tatu ni kuibuka kwa soko la viungo vya binadamu duniani kama vile figo, kutokana na baadhi ya watu kuumwa maradhi ya figo. Vile vile viungo vya binadamu vinahitajika katika ushirikina, watu wakihitaji utajiri wa haraka haraka. Mwaka 2021 kulikuwepo na tukio la kuwahusisha watoto 14 ambao waliokolewa na jeshi la polisi mkoani Mbeya wakiwa wanaenda kutumikishwa kazi za kuchunga mifugo huko wilayani Mbarali. Lakini vile vile watu wanasafirishwa kwa ajili ya kwenda kutumikishwa katika vitendo vya kihalifu kama vile kuuza dawa za kulevya na wengine kupelekwa kufundishwa uaskari na kusaidiana na wanajeshi waasi kama kule Kongo na Msumbiji. Taarifa nyingi za kimataifa zinaonyesha kuwa usafirishaji haramu wa kibinadamu ni biashara ya tatu hapa duniani inayowapatia faida kubwa sana wahalifu, ikitanguliwa na biashara ya utengenezaji na uuzaji wa silaha na madawa ya kulevya. Ndugu waandishi wa habari, usafirishaji haramu wa binadamu huenda sambamba na mateso makubwa kwa watu ambao ni wahanga wa uhalifu huu. Mateso hayo ni kama vile kupigwa, kubakwa, kunyimwa chakula, kufanyishwa kazi bila malipo, kunyang'anywa hati zao za kusafiria, kuuzwa kwa waajiri zaidi ya mmoja, kufanyishwa kazi bila mapumziko, kulazimishwa kutoa mimba na wengine kupata mateso na pia kuuawa au kuamua kujiua wenyewe. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Julai 2022, jumla ya raia wa kigeni 169, kati yao raia wa Ethiopia 97, Somalia 37, Burundi 7, Rwanda 21, Kenya 2, Uganda 1, Kongo 2, Malawi 1 na Angola 1 walikamatwa wakiwemo watoto wakisafirishwa kwenda nchi za jirani. Aidha, katika kipindi hicho jumla ya magari 11 yamekamatwa yakitumika katika kusafirisha wahamiaji haramu. Aidha, katika kipindi hicho jumla ya mawakala wa usafirishaji wa wahamiaji haramu 7 raia wa Tanzania wamekamatwa ambao ni Angelile Nasoni miaka 43 mkazi wa Kyela, Brown Larissa miaka 46 mkazi wa Dar es Salaam, Agustino Michael miaka 40 mkazi wa jijini Mbeya, Hemedi Abedi miaka 46 mkazi wa mkoani Tabora, Maneno Kujokwa miaka 27 mkazi wa Kyela, Paulo Norbert Mwamkonga miaka 47 mkazi wa mkoani Iringa, pamoja na Kurwa Ngoro ana miaka 35 mkazi wa Makambako. Polisi wamefanya mambo makubwa manne katika kupambana usafirishaji haramu wa binadamu hapa nchini. Moja, jeshi la polisi limewakamata na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote wanaojihusisha na biashara hii. Mbili, tumeongeza juhudi za kuelimisha jamii ipate uelewa wa madhira wanayoyakuta wanawake, wasichana na watoto na vijana wanaodanganya na kwenda kufanya kazi ndani au nje ya nchi bila kufuata taratibu za kisheria. Lakini tatu, tumefanya ukaguzi na utambuzi wa wahanga maeneo ya viwanja vya ndege na maeneo ya bandarini mipakani. Lakini nne, mtakumbuka kati ya tarehe 13 na 15 mwezi wa 7 mwaka huu katika ukumbi wa mkutano wa Beako ulioko jijini Mbeya, tulifanya mafunzo maalum ya kuzuia na kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu, mafunzo ambayo yalihusisha maafisa kutoka ofisi ya katibu wa Sekretarieti ya kuzuia na kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Lakini pia walikuwepo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la Tanzania Relief Initiative, maofisa kutoka jeshi la polisi, magereza, uhamiaji, idara ya mahakama na ustawi wa jamii, kwa lengo la kuwajengea uwezo na uweledi katika utendaji kazi.
Nitoe wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa za kuwafichua mawakala wa usafirishaji wa wahamiaji haramu, kwani wengi wao ni wakazi wa maeneo yao na wanawajua. Pia wananchi waendelee kutoa taarifa pindi waonapo watu au kikundi cha watu wanachokitilia mashaka, ili hatua za haraka ziweze kufanyika, ikiwemo ya kuwakamata kwa ajili ya upelelezi na kujiridhisha juu ya uraia wao.